Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, leo kwa mara nyingine tunakwenda kutazama mtu mwenye kukumbwa na misukosuko ya kimaisha, maradhi. Misukosuko mingine inatokana na hasadi, mingine inatokana na hasadi. Unajua hasadi, jicho lako linaweza likawa ni hasadi, lakini vile vile kuna chuki za hapa na pale za kumfanyia mwenzio, hizo ni miongoni mwa hasadi. Unaposikia hasadi ni mtu kuchukia neema ya mwenziwe. Sasa kuna hasadi nyingine zinakutia maradhi, kuna hasadi nyingine ndio zinakupa misukosuko, kila unaolifanya halishikiki. Sasa unahitajika leo hii nakupa njia ya kurudisha uadui ulipotoka. Kurudisha uadui ulipotoka. Unataka yule aliyekufanyia, kama kakufanyia ili usimamishwe kazi, basi uadui uweze kurejea kule ulipotoka. Na kama halikufanyia hili ndoa yako ivunjike, basi uadui urudi kule ulipotoka. Kama yeye ndo aliyokufanyia kupata maradhi ya stroke, ama maradhi ya pressure, ama maradhi ya tumbo, ama maradhi ya kila aina, basi unamlalamikia Mwenyezi Mungu, unamkabidhi Mwenyezi Mungu, Allah amrejeshee na yeye kama alivyopatwa mtihani wewe, basi na yeye haweze kupatwa mtihani huo. Hii njia nakupa si kwa niaba ya ubaya, ila isipokuwa nakupa kwa njia ya kheri, kwa sababu siku zote anayekufanyia ubaya basi wewe usimdhamirie ubaya, isipokuwa wewe unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama amenifanyia hivi mwanadamu, basi ya Rabbi wewe na wewe umrudishie. Kama alinifanyia hivi ni jini, basi ya Rabbi huyo naye umemuumba wewe, hemu naye mkabidhi aone mateso kama ninayoyapitia mimi. Sasa basi, kwa mtu ambaye anaweza kufanya hii njia atafanya. Kwa mtu ambaye njia hii haiwezi lakini unahitaji, basi utafanya mawasiliano ili nijue njia gani ninaweza, namna gani nitakusaidia ili na wewe uweze kupata huduma hii. Sasa bila kupoteza muda, fanya hivi. Mtu yeyote anahitaji kufanya hayo, kwanza atafanya istighfari mara 100, istighfari mara 100. Mimi natoa elimu hii kama sadaka kwa sababu najua na mimi napata thawabu kwa wale ambao ninawapatia elimu hii wakaifanya wakaona mafanikio, basi na mimi napata thawabu. Utachotakiwa kufanya, utatafuta ubani mashtaka na utatafuta udi karaha. Kisha katika hizi bani utatafuta bani tofauti tofauti, ipatikane bukhuri shari, ipatikane bukhuri shari. Ikishapatikana bukhuri shari, basi wewe kisha baada ya hapo utakaa kitako, utafanya istighfari yako mara 100. Baada ya kufanya istighfari mara 100, kisha utatia nia yako ya kuondosha uadui, kama umetoka kwa binadamu ama umetoka ujinini. Kisha baada ya hapo utachoma ile bani. Kitendo cha kuchoma ile bani aliyakuwa ushatia nia, kama ile sihiri, kama yale maradhi uliyokuwa nayo yametokana katika mambo makuu, yametokana katika vitu hivi viwili, hizi njia mbili za uadui wa kijini ama uadui wa kibinadamu. Kitendo cha kuchoma tu ile bani, pale pale utajikuta mwili wako unasisimka, mwili wako unaishiwa nguvu, unatambua kabisa kwamba kweli kabisa kwamba mwili wangu umefanyiwa hasadi, umefanyiwa kutupiwa maradhi, ndio anaosababishia matatizo katika mwili wangu. Sasa basi, nini unachotakiwa kufanya? Maana yake baada ya hapo, ukishachoma ile bani yako, utakaa sasa vizuri kabisa, utasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, utasema mara 100. Baada ya hapo ukishasema mara 100 la ilaha illallah, kisha baada ya hapo utamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, mara 100. Baada ya hapo kisha utasoma Ikhlasi tatu, kul huwallahu tatu, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utasoma hizi tatu. Kisha ukimaliza kul huwallahu tatu utasoma kul a'udhu birabbil falaq hii moja. Baada ya kumaliza falaq moja, kisha utasoma nasi moja, kul a'udhu birabbin nasi moja. Kisha utasoma Hismullah Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ukiwa umekaa kwenye kitako chako kile kile, ya Latif, ya Latif mara 129. Kisha baada hapo ukishamaliza tu utasoma Suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bihasha bil fil, bila bismillah utaianza, utasoma mara 110. Kisha baada ya hapo utasoma wailul likul humazatil lumaza, wailul likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhraj. Utasoma mpaka mwisho. Hii utakwenda nayo utasoma 110. Baada ya hapo ukishamaliza wailul likulli utasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha 110. Baada ya hapo ukishasoma hivyo basi inapendeza zaidi uwe unafanya kila siku ya Jumanne. Kila siku ya Jumanne. Yaani maana yake jitahidi kwa wiki mara hii moja kwa muda wa wiki ngapi? 4. Maana yake kila wiki Jumanne hakikisha unafanya hilo zoezi. Kwa wiki iwe mara moja. Ndani ya wiki 4 maana yake sawa sawa na mwezi mmoja. Wallahi, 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 na hapa ukifanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, tayari kama adui yuko karibu wataanza kutafutana ubaya. Wataanza kutafutana popote walipo. Sasa basi, maana yake wakishaona kwamba ile hali kwao imekuwa ni tabu, hawana njia ya kuweza kupata msaada isipokuwa kukukimbilia wewe. Kama anajua cha kukifanya atakuja kukuomba msamaha. Atakuja kukuomba msamaha. Lakini japokuwa atakuja kukuomba ule msamaha, lakini tayari ule uadui aliyokufanyia tayari ushageuka katika upande wake, na yeye utaanza kumtesa uadui ule kama ulivyokuwa unakutesa wewe. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakulipia ng'ambo ya pili. Ndugu yangu, hii njia ni nyepesi sana. 110, 110, 129, 100, 100, 100. Hii ni njia nyepesi sana. Tumia ndugu yangu. La, unahitaji kupata msaada, kusaidiwa, basi utatumia namba hiyo ya simu 070, utatumia 0748 65 24 46. Nikuelekeze njia hii ama nikusaidie. Unahitaji wewe, una uwezo wa kufanya, unahitaji usaidiwe, basi nipigie simu namba hiyo, mimi kwa idhini ya Allah nitakusaidia, ili mradi nia yako ndio kitu kikubwa ambacho chenye kufanya kazi katika dua. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu, shime alaikum, fanya hii kazi, fanya hii njia itakusaidia kwa ajili ya kurejesha uadui kule ulipotoka. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.